Serikali imekabidhi mabomba kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya maji katika halmashauri ya Meru kwa mbunge wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki Dr. Johnd Pallangyo na kwa baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo kwa niaba ya wananchi wa Meru. Injinia wa halmashauri hiyo ya Meru alipata nafasi ya kuelezea mradi huo mkubwa wenye manufaa kwa wananchi namna ambavyo serikali imejipanga kuutekeleza.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani pamoja na Mheshimiwa mkurugenzi, leo tunafanya zoezi la kukabidhi mabomba na kuyapokea kwa ajili ya ukarabati wa miradi mitatu ambayo itahudumia vijiji vitano katika kata nne. Na hii miradi ilitengewa fedha mwaka 2021, 2020, 2021 ambapo ilitengewa jumla ya fedha shilingi milioni 431, na leo hii mabomba yamefika kwa ajili ya kutekeleza hiyo kazi. Kama nilivyotangulia kusema awali, miradi hii ni mitatu. Mradi wa kwanza ni kukarabati mradi wa Kikwe Msitu wa Mbogo, ambapo kwa awamu ya kwanza tutakarabati mpaka kijiji cha Kikwe, na mradi wa pili ni mradi wa Olukuu Ngabo ambapo unahudumia vijiji vya Olukung'wado na Ngabobo, na mradi wa tatu ni wa Ngekyu Sakila ambapo wenyewe utasevu vijiji vya Sakila na kijiji cha Ngekyu, ambapo miradi hii yote itapita kwenye kata nne kama nilivyosema. Utapita kwenye kata ya Kikwe, utapita kwenye kata ya Ngale na Nyuki, utapita kwenye kata ya Ngabobo na kata ya Kikatiti. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mabomba yetu yamefika kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo naomba tuyapokee ili tuweze kwenda kuyafanyia kazi. Karibuni.
Naye mbunge wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki Mheshimiwa Dr. Johnd Pallangyo, yeye baada ya kupokea mabomba hayo amepongeza serikali chini ya Rais Samia Hassan Suluhu kwa kuipatia fedha halmashauri hiyo ya kutekeleza mradi huo na kueleza kwamba kumekuwa na matokeo chanya hadi hivi sasa ya tozo walizozipitisha bungeni na ni jukumu lao wao kama wabunge kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya manufaa ya tozo hizo.
Hapa ni nimepokea mabomba ambayo yanakwenda kwenye kata nne: kata ya Kikwe, kijiji cha Kikwe na Msitu wa Mbogo, kata ya Kikatiti, kijiji cha Njeku na Sakila, kata ya Ngarenanyuki, kijiji cha Olukung'wado na Ngabobo. Niseme kwamba kwa kweli nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, mama wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi fedha. Hii mradi ni siku nyingi, na tunachojua ni kwamba maji ya Mlima Meru yako mengi ya kutosha, lakini miradi hii ilikuwa imechakaa. Kwa hiyo inahitaji ukarabati mkubwa sana. Na hata kama mnakumbuka kwenye bajeti ya mwaka huu, jimbo letu limetengewa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya maji. Kuna maji ya kutosha Meru, lakini miundombinu imechakaa. Rai yangu engineer na madiwani, mwende sasa mkaelimisha wananchi, kwa sababu hii miradi wakati inatekelezwa lazima kutakuwa kuna uharibifu. Hakunaga mradi unaotekelezwa bila kufanya uharibifu kidogo, na maji yatakatika sehemu zingine. Muelimisha wananchi wajue hilo ili tusije tukaibua tena kelele. Lakini niseme tena kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anatufanyia. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea haya mabomba. Namshukuru tena sana Rais, si haya mabomba tu, lakini tulipiga piga kelele kule bungeni kuhusu TARURA. Mwisho tukakubaliana kwamba tuongeze kidogo uchangiaji. Kwa hiyo tukapitisha tozo kwenye miamala ya simu, lakini pia tozo kwenye petroli, mafuta. Kwa hiyo hatua ile imetusaidia, na kabla hata hatujaahirisha bunge tuliweza kupatiwa milioni 500, kila jimbo lilipata milioni 500. Lakini baada ya pale imefika jimboni ikaja tena bilioni 1. Haya mambo hayakuwahi kutokea. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yanakuja kuja mageuzi makubwa sana kwenye miundombinu, na tuseme kwamba tozo zile zimeumiza watu, wamepiga kelele, lakini tunaendelea kuwaelimisha kwamba haya mambo yalifanyika kwa nia njema, kwa sababu tumechoka wananchi vijijini Wanashindwa kukimbizana na mazao yao kupeleka sokoni kwa miguu kwa sababu barabara hakuna. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo ambayo yanaendelea sasa hivi yanakwenda kutukomboa.
Ukarabati lazima kwanza tutoe elimu. Elimu tutakayoitoa itasaidia wananchi kuwa na ufahamu na uelewa kwamba tunapokarabati mradi huu uwezekano wa kupata maji katika maeneo hayo utakuwa sio mzuri sana. Sasa wafanyeje wananchi? Nilikuwa namshauri injinia kwamba kipindi hiki tunapokarabati basi tuwe na mbadala wa wananchi wetu sehemu ya kupata maji kama itawezekana. Tunashukuru Mungu kwa sababu eneo la Arumeru vyanzo vya maji viko maeneo mengi. Kwa hiyo ni la kwanza, lazima tunapofanya ukarabati wananchi wapate uwezekano wa kuendelea kupata maji kama walikuwa wamezoea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, baada ya matengenezo haya ya miradi hii, sisi kama serikali lazima tufate taratibu za kanuni na sheria kuhakikisha wananchi miundombinu ambayo imeshakarabatiwa, yeyote atakayehusika na uharibifu achukuliwe hatua za kisheria, ili mwisho wa siku miradi hii iweze kuwa sustainable, iweze kuwa ya kudumu. Mheshimiwa Madiwani alikuwa anazungumza miradi hii ni ya mwaka 75, 1975. 1975 mpaka sasa ni miaka mingi, miradi ipo. Sasa tunapokarabati hii kwa kizazi chetu kipya, unakarabati leo, watu wanaunganisha wale vishoka wa maji, watu wanaanza kuharibu miundombinu ya maji. Hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo niombe waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa vijiji kwenye vijiji husika, wenye viti wetu wa vitongoji na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe tunasimamia miundombinu ya maji ili mwisho wa siku tusitengeneze malalamiko ambayo hayana sababu ya msingi. Na kwa kufuata sheria hiyo, miradi hii itakuwa ya kudumu. Lakini Mheshimiwa Mbunge, niseme tu nikupongeze pia kama ulivyozungumza na kamati yako ya bunge na kadhalika kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya katika Arumeru hii kuleta mradi mkubwa wa shilingi za Kitanzania bilioni 5 ambao utapita katika maeneo mengi katika wilaya yetu ya Arumeru. Hiyo nayo ni pongezi kubwa kwa serikali hii ya awamu ya sita kwa kazi kubwa kuboresha miundombinu ya maji. Lakini la mwisho, vyanzo vyote vya maji vinavyotokea katika mlima Meru lazima tuendelee kuvisimamia.
Muhimu sana.
Bila kuvisimamia vyanzo vya maji, hata mabomba haya yanayopelekwa kule yatakuwa hayana kazi. Kwa wale wote wanaovamia vyanzo vya maji na kuviharibu, hebu tuwape message kwamba uharibifu wanaofanya itakuwa ni gharama kwao, na kwa maana hiyo wasirudie. Meru ambao ndio chanzo kikubwa cha kuleta maji katika maeneo yetu ya halmashauri zetu za Meru na Arusha, tuendelee kudumisha ulinzi katika vyanzo vya maji na wananchi wapewe elimu kutofanya uharibifu, kwa sababu chanzo hicho ndio kinatoa uzalishaji wa watu kupata fedha pia. Vijana wengi nimepita naona mpaka watu wanalima mpunga. Maji hayo yote ni kutoka chanzo cha mlima Meru. Lakini watu wasiharibu sasa miundombinu ambayo ipo, ambayo inatusaidia kupata source ya maji, ambayo source ya maji hiyo ndio inafanya tutengeneze mashamba na bustani nyingi, lakini kila mwananchi aweze kupata kipato. Kwa hiyo na hii tukifuata sheria kupitia swala la mazingira, na sheria ziko wazi, tutakwenda vizuri na wananchi wetu watapata kipato, watajitosheleza kwa mahitaji yao ya kila siku, na mwisho wa siku miundombinu hii ambayo Mheshimiwa Mbunge umeizindua hapa iende kufanya kazi kama serikali yetu ilivyotarajia kutekelezwa. Nashukuru sana.
Tupo waheshimiwa madiwani, tutaisaidia serikali kutekeleza ili wananchi wakiamini Chama cha Mapinduzi kwamba kinatekeleza ahadi zake kwa wakati. Baada ya kusema maneno hayo, nishukuru.
Wito wako sasa kama mwananchi kwenye kwenda kuitunza na kutoa ushirikiano wa kamili,
Wito wangu ni kwamba mimi kama mwananchi au kama mheshimiwa diwani nitahakikisha mradi huu unapotekelezwa unasimamiwa kikamilifu ili wananchi wote waweze kupata maji salama barabara.
na wito wako kwa wananchi wengine kwenye kuutunza na kupokea mradi huu.
Na wananchi wengine wote naomba wapokee mradi huu na kutunza kwenye kata zote na vijiji vyote ambavyo na vitongoji ambavyo vyote vitapelekewa mradi huu.